Walaikum salam bro.
Dini gani mzee?
Muislamu.
Muislamu.
Yeah, Muslim and Christian.
Swala zote, swala 7, 5.
Yeah, nafanya.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu unafiki kwa wake wanne.
Wake wanne.
Au ukipata pisi yako moja kama Mobeto kidogo.
Wake wanne kwa dini yetu inaruhusu kwamba unaweza kuoa wake wanne.
Wewe hapo achana na dini kwa ujumla, wewe wake wanne vipi?
Ya, nadhani mmoja pekee anatosha.
Au
Sijui lakini kuko mbele, lakini nadhani
kwa mpaka sasa hivi una mmoja.
nani mimi? Na mmoja nani?
Anyways, tarudi huko. Ngoja nisi forward vitu tunaweza. Bana, top player wewe nasikia, professional player.
Alhamdulillah.
Hebu tuelezee kidogo kuhusu wewe. David Jedidiah ni nani na occupation yako ni nini? Kwa haraka haraka briefly kidogo.
Naitwa David Jedidiah, ya, kama ulivyosema David Jedidiah Kitundu, ni mchezaji mpira wa Tanzania ambaye anacheza Poland. Ya, tunazidi kupambana ili kuweza kufikia malengo ya juu zaidi. Nilianzia Tanzania mpaka kufika kule, ina maana ni mwendo wa juhudi na dua sana na discipline nadhani ya mazoezi, kusikiliza watu ulionao pia. Ya, mpaka hapa nilipo, ina maana vyote hivyo.
Ustaa kidogo.
Ustaa nini?
Kamera nini unapenda star kidogo.
Sina ustaa wote.
Sawa. Nini kilikumotivate upende mpira? Kwa nini sio michezo? Kwa nini usiogelee? Unaonekana una kidogo. Kwa nini usikimbie? Maana ndugu yangu una urefu fulani wa kukimbia, ni mambo ya Usain Bolt.
Na nadhani nishe kufanya kukimbia ni kipindi nasoma, lakini sio kwamba ndio kitu ambacho nakipenda. Lakini mpira nimeanza kuupenda kwa sababu ya ni kitu ambacho nadhani kipindi nakuwa sasa marafiki zangu wengi ukiachana na kusoma ni watu walikuwa wanacheza mpira. Yaani watu wangu wengi walikuwa ni watu wa mpira and baba pia ni mtu alikuwa anapenda kuangalia mpira, kwa nadhani ile pia ilinibeba mimi pia na kumpenda Cristiano Ronaldo, Robin van Persie, yeah.
Role model wako ni Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ukikutana naye siku moja unaweza kumwambia nini? Neno moja kwake ukikutana naye siku moja.
Nitamwambia asante kwa kila kitu ulichotuonyesha sisi.
Hilo sio neno moja lakini.
Nitamwambia asante.
Neno moja, asante.
Ndio.
Tutoke kwenye mastori, tutoke kwenye maswali. Uko tayari?
Niko tayari.
Utafunguka?
Ah, why not?
Sasa wakati tunakuja wote hapo nje, nimeona watu wengi sana wanakufuata, wanataka kupiga picha na wewe.
Ndio. Ah, so
Wakati unashuka, wakawa wanataja jina Vinicius Junior. Vinicius Junior. Na mimi kwa kukuangalia, ikabidi nichukue simu nikuangalie kidogo niseme bana, vipi? Kweli Vinicius yumo? Bana, nikaja kujua Vinicius yumo kweli ndani yako. Au maneno umeyapata lakini kwamba wewe unafanana na Vinicius.
Kila mtu anasema hivyo lakini sasa huwezi kuzuia tukuzungumza.
Lakini pia sasa kitu ambacho nisikia mimi cha ndani kabisa ambacho sasa leo nitakiweka wazi Watanzania wakijue.
Yeah.
Nasikia una DM na Vinicius, mna chat mna, kwa sababu alikuwa anasema bana mimi nina twin Tanzania. Hata kipindi kile Vinicius Junior wa Madrid nambari 7.
Unamzungumzia Vinicius Junior huyo alibeba kombe jana? Yeah. Ah.
Nasikia kidogo una DM naye mnaongea mnasema nini?
Wewe umesikia wapi hiyo?
Sasa sisi nilisikia kipindi fulani wewe na Vinicius mlikuwa mna DM ndani. Anasema bana mimi nimepata pacha wangu Tanzania.
Hapana, hapana. Hapana, hapana.
Hata kipindi kile amebaguliwa mambo ya nyani, nasikia na ulilia.
Hujawahi.
Ukulia sana lakini.
Hapana, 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 hapana.
Akikosaga magoli akipitia changamoto.
Of course napata game namwangalia yeye kama kwa sababu kwa sababu kitu Vinicius Junior kwa muonekano ina maana lazima uonyeshe kile ambacho Vinicius anaonyesha. Sasa huwezi kuitwa Vinicius Junior alafu performance yako wewe ni mbovu. Kwa hiyo hoga naangalia and akikosa ni part ya mchezo kwa sababu lazima ukose ili ushinde.
Tutoke nje ya mpira. Hapo ndo ambako mimi tutoke nje ya mpira.
Nje na mpira.
Bwana, kazi yako inakukutanisha na watu wengi.
Yeah, sure.
Unakutana na watu wengi, wanaume kwa wanawake. Totos, naongelea bebes, eh?
Aha.
So mpaka sasa hivi hali ikoje?
Hali kwenye nini?
Yaani unasumbuliwa sana, umeoa, una baby, yaani watu wanataka kujua Vinicius wa Bongo yuko kwenye status gani? Na watoto wajirushe hapo.
Mimi sijaoa. Yeah, nadhani.
Na wala hujamalizia.
Mimi sijaoa.
Na wala
Wala kusudi.
yaani hujaoa halafu status yako ikoje?
Ndo nisikilize hapa.
Sawa.
Mimi sijaoa mpaka right now kwa sababu ni issue ambayo huwezi kuoa tu right now kama huja ni vitu ambavyo lazima uvipange ili uoe. Sijaoa lakini I hope nitakuwa miongoni mwa watu ambao watakaoa mbeleni huko.
Sasa utakaoa mbeleni kama unaenda kushuka na SGR mbele uko Dodoma wapi Kibaigwa. Unaposema utaoa mbeleni maana
No, ni moja ya goals zangu kwamba ipo siku na mimi nitaoa.
okay. Baada ya kumaliza career.
Inaweza kuwa hata bado sijamaliza nikawa nimeoa.
ya mpira. Ila kwa sasa hivi unasubiri kwanza, nataka kufocus.
Kwa sasa hivi kuhusu nini? Of course lazima ufocus, huwezi ukawa kama hujawa vizuri.
Nakumbuka kipindi unakuja Dar es Salaam kitokea Shinyanga, eh?
Kama no.
Shinyanga.
Kama.
Kahama, sawa.
Yeah.
Ulipitia wakati mgumu sana mpaka kufika hapa, na safari yako imekuwa ni ngumu sana kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nimekuwa nafahamu vizuri story yako tangia umekuja.
Unaifahamu? Yeah, sure.
By the way, kwa story ndogo kidogo, wakati Vinicius Junior Junior, napenda kuita Vinicius Junior Junior anaingia Dar es Salaam, mimi ndo nilimpokea na kukaa naye na nilikuwa nafahamu changamoto alizopitia. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo ulipitia, binadamu alikuletea ubaya ubwela. Hilo unapenda kuliongeleaje? Concerning wewe na kukatishwa tamaa na vitu vyote ambavyo wewe umevipitia. Kwa sababu nakumbuka kipindi hicho ulikuwa bado kidogo ukate tamaa urudi kwenu Kahama ukalime mpunga.
Hapana, unajua wanasema kwamba kwenye kila changamoto inakuhitaji uwe na mambo mawili. It either moja, ukubali kushindwa, ushindwe kufikia yale ambayo umeyapanga, ama uzidi kupambana hata kama itakuwa kuna ugumu ili ufikie yale ulikuwa umeyapanga. Of course changamoto zipo na huwezi ukazikataa. Nilikubali kupambana na changamoto kwenye shida na raha, kwenye kula na njaa ili niweze kufikia malengo, na nadhani pia hiyo ndio maana imenifanya mpaka leo niko hapa, kwa sababu ningekata tamaa sijui leo ningekuwa wapi. Kama unavyosema sijui kulima mpunga, sijui kulima mchele.
Ulikuwa unafukuza kuku.
Hapana, singekuwa kwenye hali hiyo. Lakini nashukuru Mungu kwamba ni kuzidi kupambana, kumwomba Mungu na akupe kwamba ujue nini mbeleni kinaenda ku happen, so hakuna kinachoshindikana.
Ni moja gani changamoto ulipitia ukasema hapa mimi hapa viatu naweka pembeni kwenye kabati narudi nyumbani kuwa MC wa vigodoro?
Changamoto kubwa kwenye maisha yangu ambayo
Ni story gani unaikumbuka ambayo unaweza ukasema hapa bado kidogo niteme nyongo hapa?
story kubwa ilikuwa ni kwenye kupata pasipoti. Yeah. Nakumbuka ilikuwa ni issue ambayo nadhani nilikuwa nakufahamisha, ilikuwa ni issue ambayo unatakiwa uondoke, lakini pasipoti ilikuwa ndo vile leo naenda hamna pasipoti, kesho naenda na wiki ijayo, naenda na wiki ijayo. Ile ilinisumbua sana akilini, lakini changamoto kubwa zaidi ni safari ya Uturuki mwaka 2021 kipindi cha COVID. Of course ile ilinikata sana. Nilikuwa nimetraining kwa almost mwaka mzima. Unajua mtu kuna safari inakuja na safari inatokea, alafu ikaja ile issue ya corona. Kiukweli ile ndo ilinikata sana, kwa sababu unajua wazazi wanakuwa wanategemea, rafiki zako wa karibu, watu wako wa karibu, na wewe pia unakuona ile kwamba hii ndo chance yangu ambayo naenda kuonyesha kitu, alafu zeni kifeli, ina maana inakurudisha wewe mwenyewe nyuma na inakata sana. Kiukweli ile ilinikata sana sana na sana, lakini nashukuru Mungu. Nakumbuka hata wewe pia ulikuwa moja ya watu ambao ulikuwa unanishauri. Kwa hiyo mpaka hapa ilikuwa ni mipango ya Mungu tu.
Na turudi kidogo Bongo. Imetokea sasa hivi Mo Bakhresa GSM wamekuita. Wamekwambia bana, tia wino hapa. Unatia wino wapi? Mo, GSM, Bakhresa. Tumuongeze na Mwigulu Nchemba pale Singida. Wapi unatia wino?
Kwa sasa hivi
Ingelikuwa huna dreams za kwenda huko, ni timu gani ungeweza kuchezea?
kwa ningekuwa sina ndoto za kwenda huko. Hapo sasa inaunganisha vitu vingi, na maana hapo ingekuwa ni offer, mazungumzo, mkataba uko vipi.
Ni timu gani unaipenda ambayo unaweza ukaifanyia mipango na ukachezea ukasema bana, mimi hapa nimeridhika sasa hivi nacheza hapa?
Nazipenda timu zote, kwa hiyo
Au jibu swali. Naomba nirudie swali na usipindishe, yani hapa lazima tuwe wawazi.
no comment hapo.
Huwezi ukachezea timu zote.
No comment.
Utachezeaje timu zote? Una miguu sita.
Timu ambayo itakuwa kwa wakati huo iko tayari.
Wote wako tayari na wamekuita hayati pale. Hapo umewekewa Mobeto, hapo umewekewa Wadibusa, hapo umewekewa Mashalavu, Wadibusa Anko Afozi, hapo umewekewa Mashalavu, nyuma huko unamaliziwa na Tunda.
Wadibusa nani?
Unaenda wapi? Unabaki wapi?
Nimesema tena, nitaenda timu ambayo itakuwa ina ofa nzuri.
Wanawake hawakumotivate, wanawake hawakumotivate, basi tuwatoe.
Mwanamke mimi ni motivate.
Tuingize mabosi. Ingiza Mo, ingiza GSM, ingiza Bakhresa, wote timu zao unazijua. Yanga, Simba, Azam, Singida. Unaenda wapi?
No comment. Mimi narudia tena kusema.
Ala, mimi siwezi kumaliza kabla hujanijibu.
Ndio maana nasemaje jibu langu.
Ni timu gani ya Bongo unaipenda sana?
Wewe ni shabiki wa timu ya mpira Bongo?
Sina timu ambayo nashabikia Tanzania, lakini ninaangalia baadhi ya mechi zao. Of course naangalia Yanga wanacheza mpira mzuri.
Kwa Yanga inakuvutia.
Yanga ndio Azam.
Je, unadhani kwa namba unayocheza wewe unaweza ukacheza pale Yanga?
Yanga na namba anacheza mimi, anacheza nani?
Ndio. Wewe ni natural striker, sio? Pamoja na winga.
Nacheza striker, winger ya.
Unadhani pale Yanga unaweza ukafiti na kuingia kwenye mfumo wa Miguel Gamondi na kucheza pale?
Nadhani swala la kufiti na kuingia kwenye mfumo ni mwalimu mwenyewe na
Wewe mwenyewe kwa kujipima, wewe kama mchezaji lazima ujipime. Wewe mpaka unaenda Poland Warsaw umejipima, ukajua mimi nataka kwenda Warsaw Poland kucheza mpira.
yeah. Yeah. Kwangu mimi nadhani mimi nacheza kokote.
Hayo ndo maneno nitakiwa kusema.
Yeah.
Kwamba wewe Yanga ungefiti. Lakini Yanga hauipendi Yanga.
Nacheza yani not Yanga tu, not Yanga tu. Naweza nikacheza,
Timu gani inakuvutia Bongo mpira wake na unadhani unaweza ukafiti? Yaani mimi sitoki kwenye hilo swali mpaka unijibu. Siwezi kutoka.
mimi nimesema tena sina timu lakini navutiwa na mpira wa Yanga na Azam na Simba pia.
Wa Yanga. Mchezaji gani kwa Bongo anakuvutia kati ya hizo timu ambazo nimenani?
Mchezaji Tanzania ambaye nikimtizama naona ni maestro. Kipre Junior ameondoka ameenda sijui wapi, yule alikuwa ananivutia.
Sawa sawa.
Prince Mpumelelo Dube striker namuelewa sana, and Simba pale kwa kuna striker wao John Bocco. Nani yule mwingine yule alikuwa anakimbia sana yule?
Wote hao wanakuvutia. Huna specific mchezaji hata mmoja.
Nani? Mmoja ambaye alikuwa namtizama sana nadhani Kipre Junior.
Sawa. Unapewa nafasi ya kutoa tuzo moja kwa mtu mmoja muhimu sana maishani mwako. Tuzo imebaki moja, umeenda umecheza, umepata Ballon d'Or, umeshinda ile tuzo kwa bana, chagua mtu mmoja uende naye pale Paris, Ufaransa, karibu na Eiffel Tower. Kushoto Messi, kulia Embolo. Unampa nani hiyo nafasi?
Yaani mtu wa kwenda naye kwenye hiyo siku ya tuzo.
Ndio mtu wa muhimu sana ambaye ungependa ashuhudie ukipokea tuzo ya Ballon d'Or live, ungeweza kumchukua nani?
Nadhani ni familia yangu, mama ama baba.
Ni mtu mama yako mzazi.
Ndio.
Okay, that is very good. Sasa ukitizama juu hapo ulipokaa, Napoleon Hill, nadhani yenyewe anaweza kaonesha hapo juu. Napoleon Hill anaandika, a goal is a dream with a deadline.
Yeah.
What is your goal?
To play Champions League on the UEFA Champions League.
Ndoto yako siku moja ni kucheza UEFA Champions League.
Champions League, yeah.
Timu yoyote ile utakayoingia nayo.
Timu yoyote, lakini ndoto zangu mimi ni siku moja nasimama pale kucheza UEFA Champions League. Sijui itakuwa timu gani, lakini waandike kwenye nukuu
Na hii waiandike kwenye nukuu leo kwamba Mtanzania, kwa sababu ashacheza Samatta, sio? Kutoka kwa mchezaji nani yule na yule namba 3 nani yule Novatus.
Novatus. Lakini umeizungumzia ndoto kwenye mpira, si ndio? Ama umeongelea kwenye mpira ni kucheza UEFA Champions League, lakini ndoto yangu ambayo inaniumiza usiku, mchana na asubuhi, kila siku lazima niumize.
Yani ndoto yako kubwa, kila mtu anakuwa na ndoto yake.
Ndoto yangu kubwa ni kusaidia familia yangu na watu wangu wale wote wa karibu ambao nahisi walikuwa ni moja ya watu muhimu kwenye safari ya maisha yangu.
Kwa hiyo unaweza ukawasaidia bila kucheza mpira.
Ndio maana nimesema kwenye mpira ni UEFA Champions League, lakini kwenye ndoto inayoniumiza kila siku ni kusaidia watu ambao wako karibu na mimi, sio kwa watu wangu na familia yangu.
Unadhani usingekuwa mcheza mpira ungekuwa nani?
Mimi nadhani ningekuwa agents.
Achana na mambo ya mpira.
Yeah.
Usingekuwa agent wa mpira kila kitu. Unadhani ni profession gani ungeichukua tena kama usingekuwa mcheza mpira?
Nisingekuwa mchezaji mpira.
Unadhani nini sasa ungependa? Ungependa kupasua watu, ungependa kufanya kazi mochwari, ungependa kuwa konda, ungependa kuwa nani?
Tofauti na mpira nadhani ningeendelea na masomo.
Mpaka uje kuwa nani? Kuwa mwalimu.
Not mwalimu.
Ingekupelekea wapi?
Sijui ningekuwa wapi, lakini nadhani ningekuwa mtu wa mambo udaktari kwa sababu ya
Daktari. Okay. Sasa. Bwana Sport Kitaa, leo tuko na Vinicius Junior Junior, mchezaji maarufu sana.
David Jedidia.
Jina lake la kuzaliwa la kwenye passport na vitambulisho anaitwa David Jedidia, lakini wengi wanapenda kumtamka kama Vinicius Junior. Ukimtizama sio yule waliokuwa wanasema wa Madrid, lakini ana uhusiano na yule wa Madrid. Kiukweli siri zingine mnifuate mimi, najua wanachoongea na Vinicius Junior wa Real Madrid. Ndoto yake kubwa anadai kwamba yeye angependa kucheza UEFA Champions League hii ambayo Mbwana Ali Samatta amecheza, Novatus Dismas amecheza na wachezaji wengine wote ambao wamecheza. Swali la mwisho.
Kwako wewe
Kuna maswali? Let's go. Hey, come on.
kwenye maisha yako yote ushaiumizwa na mwanamke ukasema hapa ningekuwa na hela asingenidharau hivi? Hebu tuongee, hebu kwa hisani ya watazamaji kidogo, hebu atuelekeze kidogo kokote, aidha nyumbani, Dar es Salaam, ukakutana na mtoto akasema ah, Wadibusa.
Ah.
Au sio masuala ya no comment hapa hayafanye kazi.
Yeah.
Hapa ni SPORT KITAA, tunaingia ndani kwenye historia ya watu. Ni mwanamke gani, usimtaje jina, lakini ni ulikuwaje mpaka ukaona hapa maji yako humu. Yaani mtoto umemuona, mtoto umempenda, kakuelewa, lakini pale dakika za mwisho kwenye kushika pochi kidogo akasema ah, kiongozi wewe bado natembea.
Mwanamke hajawahi kuniumiza, lakini ni lakini kujisikia vibaya tunajua anakukat.
Ilikuwaje? Waambie watazamaji, maana wachezaji mnaongoza kwa kuumizwa sana na mapenzi.
Mimi naweza nikasema swali gumu sana. Unajua mimi huwa ninaamini kwamba nikikupenda 100% ina maana sikuangalii kwa leo, mimi naangalia kwa kesho, kwa sababu kama hapo umeshanisikiza nakwambia ndoto zangu mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, ina maana nakuangalia katika namna ya tofauti kwamba
Naona umejawa na furaha baada ya hilo swali. Nakufurahisha sana. Inaonekana unakumbuka machungu. Machungu yanabadilika yanakuwa furaha. Sasa hivi umejipata. Kiongozi hivi umejipata. Naona mpaka wewe umejipata sasa.
no comment. No comment.
Tuendelee.
Mimi naamini sana kwenye nikikupenda, ina maana kama hivyo nimesema na malengo, ina maana kuangalia kwamba ni mama ambaye utakuwa unaweza kuishi na familia, unaweza ukawa na mimi bega kwa bega. Yaani usiwe mwanamke ambaye upo na mimi tu, lakini lazima uwe ni motivation ambayo unaweza kuwa unanimotivate mimi, unaweza pia ukawa na mimi katika kipindi kigumu, kipindi kizuri. So kuna sometimes inatokea kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, lazima utaingia kwenye relationship, lazima uwe na mahusiano. Na nilikuwa nijisikia vibaya tu, unajua kumpenda mtu, yani mtu unayempenda kukufanya ujisikie vibaya sio jambo zuri. Nadhani zamani huko kuna mtu nilikuwa nampenda, basi tukawa tumezinguana na nikajisikia vibaya, lakini ndo kukua huko.
Ndio kukua ndio. Kwa kumalizia, nitataka nafanya, wewe ni mchezaji. Wachezaji mnadaiwa, mnatakiwa muwe na akili sharp sana na kufanya vitu, kufanya maamuzi na kufikiria solutions. Nitakuwa nakutajia majina na wewe utakuwa unasema maneno mawili tu bila kupepesa macho. Uwe very quick kusema. Nitakutajia, taja, taja, unataja.
Maneno gani? Maneno gani?
Huwezi kunichagulia. Yaani wewe sema maneno unayojisikia kuyasema na utajia hayo majina. Sawa?
Sawa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa.
Niko tayari kabisa.
Nianze.
Ndio.
Unahitaji muda kidogo kupumua, uvute pumzi.
Hapana, twende kazi.
Twende kazi. Mama, baba, mke, ex.
Nakupenda. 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 Hapana.
Maneno mawili, tunaanza upya. Maneno mawili.
Sawa.
Mama, baba, girlfriend, ex,
Nakupenda sana. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Nashukuru sana.
Mungu,
Asante sana.
Mama Samia,
Shukrani sana mama.
kocha wako, agent,
Thank you coach. Asante agent.
rafiki yako wa karibu, GSM.
Nakupenda sana mwanangu. Shukrani.
Bana, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Sport Kitaa.
Naomba niulize swali moja. Naomba nikuulize swali moja.
Sasa mimi ndo nayeuliza maswali.
Naomba niulize swali.
Wewe basi kuniuliza maswali. Sawa, twende kazi.
Naomba niulize swali moja. Bwana, mimi nimeulizwa, naomba hii clip nipatiwe. Nimeulizwa maswali mengi sana nimejibu. And huyu ni my bro, yani niko naye katika vipindi tofauti.
Mimi ni mtu kabisa.
Nilikuwa na swali moja
Kwangu mimi sasa.
ya kwako wewe.
Okay, sawa. Mpira naona umegeuka kidogo. Mimi sasa hivi tuna
Ya, nilikuwa na swali moja kuhusiana na maisha yako binafsi.
Okay.
Yeah. Ni kitu gani ambacho mtu akikufanyia, it's either ndugu, Mdogo wako, mpenzi wako, nasema watu wako wa karibu unawapenda sana, akikufanyia huwa kinakukata sana. Na ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa mtu unayempenda?
Sasa maswali hapo ni mangapi? Ya kwanza
Mawili tu. La kwanza ni kitu gani ambacho kifanyiwa upendezwi nacho kabisa kwa watu wako wa karibu?
unafiki.
Unafiki.
Na nikisema unafiki unaelewa.
Imecombine na maana mwanamke wako, rafiki yako, mdogo wako, unafiki.
Kila mtu akininafikia kwangu mimi hajakaa sawa.
Yeah.
Ni bora unielekeze, uniambie nakosea kulikoni.
Na kitu gani unakipenda?
Kitu nakipenda kusaidiana.
Kusaidiana.
Duniani hapa kila mtu anamtegemea mwenzake. Hamna mtu anayesimama peke yake. Hata Mungu alimtegemea Yesu aende aje hapa atukomboe sisi arudi ili wanadamu wake wakae salama.
Ah, okay.
Kwa hiyo kusaidiana ndio kitu napenda. Kama unaweza kufanya ufanye, kama uwezi ufanye.
Nina tough question kidogo nataka jibu kwa sababu mimi nimejibu
Okay, sawa. Maana hii okay, hii ni podcast. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana. Sawa sawa.
yeah.
Unapogusa masuala yangu binafsi, muda nadhani utatutupa mkono, lakini nakusubiri.
Sawa. Naomba nina swali, ni vipengele vitatu.
Sawa mchezaji.
Kwa mtu mpendaye, unapenda mwanamke wa namna gani?
Bwana, muda kidogo umetutupa mkono.
Ah, no. Unapenda mwanamke wa namna gani?
Muda umetutupa mkono watazamaji.
Unapenda mwanamke wa namna gani?
Hiyo sasa unauliza kwa hisani ya nani?
Rangi, tunaanza kwenye rangi.
Of course mnapenda wanawake weupe bwana, mashallah Sheikh.
Ina